Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kunayofuata nikaenda Mnazi Mmoja, ndo nakuta shemeji anakuja, anaingia na gari Mnazi Mmoja. Tunasalimiana pale na shemu. Shemu anakuja kunipa story hiyo kwamba da, bwana shemu, dada yako amefariki bwana, tumeshamzika.
Sister kakuta.
Mimi brother Edo pale nguvu iliniishia. Sikuwa na mudi kabisa kuendelea kufanya kazi. Sikufichi, nilitelekeza kila kitu Kariakoo, mimi nikaondoka.
Yani ulipaniki.
Nilipanic. Nikarudi maskani. Rudi maskani, moyo wa kurudi tena town mimi nikawa sina.
Sister yetu ndio yule wa mwisho.
Ndo yule wa mwisho, unaona? Afu kujaribu kuangalia yani maisha tulioishi Edo baada ya mama kufariki. Yani ikawa kama imenizidishia majonzi fulani, nikawa sina tena ile mudi ya kurudi town.
Ukamcheki bro kwamba bwana kuna msiba sasa.
Kwamba kuna msiba wetu wenzetu, nimetoka Mnazi Mmoja nikamwambia da bro, kule nyumbani sio shwari, sister washamzika. Unaona? Hii. Basi poa, tufanye twende. Kama ya tatu hivi.
Mkewe kashajifungua
Hapana bado.
bado. Okay.
Tukaondoka tukarudi Makambako. Basi baada ule msiba mimi sikurudi tena town. Nikamwambia bro, embu nenda tu kwanza.
Kwa nini Justin, alikuwa maamuzi magumu kidogo.
Mimi nibaki.
Ulikuwa umeshaanza biashara, unauza kwa siku gunia, kuku 30.
Ndio. Ndio.
Justin, how?
Ndio.
Msiba tu unakutoa kwenye reli unaondoka mjini.
Nilitoka kwenye reli bro.
Nahisi hapo ndio tulipoanza kukosea Justin.
Nilitoka kwenye reli bro. Sikurudi tena town, na vile vitu nilivitelekeza kwa jamaa yangu mmoja Mburushi, yuko pale Kariakoo na bucha yake pale, nilitelekeza tu vyombo pale.
Kumbukumbu inaonyesha ni mwaka gani hiyo Justin?
Kumbukumbu hii ni
Tunaitafuta 2000.
97 sasa mwishoni kabisa.
Mwaka 97 tunaanza maisha Makambako. Justin ana miaka mingapi?
97 nilikuwa kama na miaka kama 23 hivi kama sikosei.
Umeshasogea hii.
Kama 23.
Sasa ndio story inaanza.
Naam.
Mwaka 97 Makambako maisha yalianzia wapi? Tulianzia wapi?
Niliporudi Makambako nilitulia tu, nikawa nimetulia na mzee, namsaidia tu shughuli za shamba, naenda naye shamba asubuhi, kwa sababu mzee naye tayari alikuwa tayari biashara zake zishakufa. Kwa hiyo tayari shughuli zake kubwa ni kilimo na bustanini, kilimo na bustanini.
Zimekatakata.
Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu niko na mzee sasa, inabidi niwe naye company kwenye zile shughuli zake za kawaida.
Maisha yakaenda.
Baadaye mwaka 2000 nikajichanganya sokoni. Nikaona vijana wenzangu wanajichanganya huku na huku, sasa kukaa tu na kuwa bored.
Ukaona wako wanachanganya na
Nikajichanganya kitaa, nikaangalia fursa, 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 fursa.
ulijichanganya mtaa gani Just kwa mara ya kwanza?
Sokoni mara kwanza nimeingia sokoni, soko kuu.
Sokoni hapa pa? Soko Kuu Makambako.
Nikaingia sokoni nikacheki washikaji, mbona wanapiga kazi hizi ambazo hata mimi naziweza. Basi nikaanza na mimi piga kazi, piga kazi, piga kazi. Nikaja nikachukuliwa na mwindi mmoja mwenye kampuni ya Premium,
Ulikuwa unafanya kazi gani stand?
nabeba mizigo.
Mizigo. Yaani freestyle huu uende huku uende huku ili mradi maisha yaende.
Kokote kule mimi najichanganya ili mradi maisha yaende.
Kwa siku tulikuwa tunaweza tukakusanya shilingi ngapi ya maisha?
Kwa siku bro, kwa sababu zile kazi zilikuwa ni za msimu. Kazi zote zilikuwa ni za msimu.
Yeah.
Mwindi aliingia kwa sababu pale ilikuwa ni jirani sana na sehemu ambayo nilikuwa nimetega mitego yangu mwanzo, na ile godown la mwindi lilikuwa liko jirani hapo. Kwa hiyo ikitokea kazi hapa napiga, ikitokea kazi kwa mwindi napiga, ikitokea kazi basi yule mwindi katokea kuniamini sana.
Akakuelewa.
Nikawa nasafiri naye mpaka naenda naye bushi huko anakwenda kudai madeni ya mbolea nini, naenda naye kote. Lakini nikakuta mwindi yule ni baili sana, alikuwa atoi hela.
Alikuwa anapiga dili za mbolea. Atoi hela.
Basi nikajua sasa mimi tayari naelekea kwenye majukumu hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hapa natoka vipi sasa kama mwindi mwenyewe atoi hela?
Tuachane
Nikaamua kumpotezea, nikaachana naye, nikaingia kwa mzee Ngwale.
kwa mzee Ngwale.
Na Makambako ndio.
Yuko wapo hapo Makambako. Okay.
Na
Huko ulikuwa unafanya nini?
vile vile kazi ya kubeba mizigo.
Mizigo, mizigo. Nipitishe kwenye habari ya mizigo, jinsi ambavyo tulikuwa nataka nijue pia faida tulikuwa tunapata.
Faida bro, faida Faida inaweza kupatikana, lakini sasa kwa sababu kazi hii inakuwa ni kazi ya msimu kama nilivyokuelekeza. Ni kazi ya misimu, yani katika miezi 12 unafanya kazi miezi mitatu.
Okay, sio uhakika sana. Miezi mitatu.
Kwa hiyo hata kama umeingiza kipato kikubwa vipi, lazima hii miezi mingine ambayo inakuwa hakuna kazi, lazima unakuta ile chote ulichokikusanya kile kinaenda kinapotea tena kinaisha mwisho wa siku.
Alafu lazima ujue sana kutunza hela. Kina kwa mzee Ngwale, maisha yalikuwaje?
Na maisha yalikuwa kawaida kwa sababu baada ya kuingia kule kidogo at least nikaanza kuona kidogo mwelekeo, kwa sababu tofauti na kule mwanzo nilikuwa napiga kazi kuna huku sina sehemu iliyotulia, lakini pale nikawa niko kwenye sehemu ambayo imetulia na uhakika kwamba natoka asubuhi nyumbani na sehemu fulani na kupiga kazi, basi familia yangu nipate kuishi.
Na utulie.
Piga kazi piga kazi, nikaja
Hapo just hujaoa bado.
2007.
Hiyo 2007 hiyo.
2007 nishaoa na mwanangu ana miaka 2.
Ulioa mwaka gani?
99,
Sina na.
98 mwishoni.
98 mwishoni.
98 mwishoni ya.
Tulia hapo.
Na.
Just mlikutana wapi mwaka 98 mama?
Tulikutana hapa pa Makambako.
Makambako.
Ndio.
Wewe ukiwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya polisi Tazara.
Polisi Tazara. Kwa maana ya wale wagambo wale.
Ndio. Ndio.
Polisi Tazara.
Ndio.
Niambie jinsi ambavyo ulipata kazi pale.
Kazi nilipata pale kwa sababu nilikokuwa nimetoka nilikuwa nafanya kazi hiyo hiyo.
Aha, ulitokea wapi?
Nilitokea Songea.
Songea.
Ndio.
Kwa hiyo Makambako wewe ulihamia
Mimi Makambako nilihamia kikazi.
kikazi.
Ndio.
Maana huyu ndo mke wa Just, of course hajatoka Makambako, alitoka. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Huyu mama alitoka Songea akafika Makambako. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Ulipofika hapa ilikuwaje?
Nilipofika hapa nikawa naendelea na kazi ya ulinzi.
Ya ulinzi. Kinini kilikutoa Songea?
Kilinitoa Songea ni kazi.
Aha, uliona ubadilishe mazingira.
Ndio. Nibadilishe mazingira.
Hii kazi ya mnapataga mafunzo, ulipata mafunzo kule kule Songea.
Nilipata mafunzo ndio. Ndio.
Mwaka gani?
1989.
89.
Ndio.
Mafunzo ya miaka mingapi?
Ilikuwa miezi 9.
Miezi 9.
Ndio.
Ukawa umehitimu vizuri
Nikahitimu vizuri na cheti changu nilipewa na tukiwa na Rais Nyerere.
na Nyerere.
Tukapewa pale uwanja wa Majimaji, ndio tulipomalizia mafunzo.
Funzo.
Ndio.
Songea ulianza kufanya kazi pale.
Pale sikuanza kufanya kazi, nilipomaliza ndio nikaja huko Makambako.
Aha. Yaani nilikuwa nataka nijiulize kinini kilikutoa Songea.
Ni kazi.
Basi tulisema ngoja nibadilishe mazingira.
Ehe.
Ukafika hapo.
Nikafika hapa.
Ulipata wapi kazi?
Nilipata polisi pale.
Polisi.
Ndio. Nikawa naunganika na polisi pale Tazara.
Aha, wao wanapoingia kwenye okay.
Kupokea treni. Ndio.
Mnasaidiana kulinda.
Tunasaidiana kulinda pale. Treni likipita basi mimi narudi nyumbani. Likitoka Zambia basi inabidi niingie mpaka treni inapoondoka.
Unavyoondoka kuangalia usalama na ulinzi.
Ndio, ndio, ndio.
Mlikutana wapi na Justin?
Nikutana hapa hapa Makambako, nilikuwa na grocery hapa ilikuwa inaitwa Mufindi Club.
Mufindi Club.
Nikawa nimeweka grocery pale, nimeweka wasichana, mimi napoendelea na kazi kule pale wasichana wanafanya kazi.
Kumbe ile kazi ilikuwa inatulipa na grocery tulifungua.
Nilikuwa nayo grocery kubwa sana.
Ilikuwa inatulipa ile kazi.
Ilikuwa inalipa.
Ilikuwa okay. So Justin mlikutana grocery au ule mtaani?
Nilikutana pale grocery wakati natoka kazini.
Aha, ukamkuta ametulia pale.
Ndio, ndio.
Ndio mwanzo wenu.
Ndio mwanzo wetu.
Ulimuelewa?
Nilimuelewa.
Hukupata tatizo we kazi yako ya ulinzi. Just anabeba mizigo. Hukuona labda familia yetu itakuwa ngumu. Niambie nini kilikushawishi?
Hapana. Niliona tunaishi vizuri, tutaishi vizuri.
Okay.
Kutokana na ye mwenzangu anahangaika huku na mimi nahangaika huku, ukichanganya kanakuwa kama 200 tunaendelea kuishi.
Inakuwa okay.
Ndio.
So mlifunga ndoa?
Hapana, bado hatujafunga.
Mlivyokutana tu mlianza kuishi.
Ndio, ndio.
Justin ni mwanaume wa aina gani? Niambie ukweli.
Ni mwanaume
Yaani wewe kama wewe Justin, mwanaume mvivu, mwanaume mwenye kujituma, mwanaume mwenye kukata. Unajua kuna wengine anaweza kawa amechoka sasa, mke wangu mimi sitoki. Justin ni mwanaume wa aina gani?
Justin kwa kweli ni mwanaume wa shoka.
Kweli?
Kwa sababu nachosemea hivyo, wakati huo tunaendelea kuishi, nimezaa mtoto wangu huyu nikapata nikaugua, ndio maana ya kuacha ile kazi Tazara.
Aha, nifundishe uliugua nini mama?
Niliugua, nilipata homa.
Kali.
Yaani nilipata homa kali, nilikuwa sipati haja ndogo wala kubwa.
Walisema ni nini tatizo?
Sikujua kwa sababu kila tukaenda kupima wanasema ugonjwa hauonekani. Ila baada ya kwenda Ikonda, baada ya kupima ikaonekana figo ikafeli, afu nikawa na tatizo lingine, yani moyo ulikuwa umetanuka kidogo.
Figo imefeli, moyo umetanuka. Tukaenda Ikonda. Ikawaje Ikonda?
Kwa Ikonda nikakaa kule kama mwezi mzima odini, hali ilikawa ni mbaya sana. Basi nikakaa kule napata matibabu, wakanirudisha hapa nyumbani baada ya kuona homa kali. Tena wakanipeleka, niko na Justini hapo, nikapelekwa Ilembula, nikalazwa, nikakaa kama wiki 3, nikarudishwa tena.
Mko na Just hapo.
Nilivyorudishwa tena nikalazwa ile nani Kibena.
Hali ilikuwa ngumu.
Kibena ikawa natupulia mashine, chakula wananipea kwenye mirija ya puani. Lakini huyu baba hakuniacha, akajaribu kunisaidia huduma kila kitu. Nimeugua karibu miaka 10.
Ndugu zetu kutoka Songea walikuja.
Mimi Songea ndugu sina, wazazi wangu wote walifariki.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe na huyu baba.
Basi
Na siwezi kusema nina ndugu kwa sababu sina ndugu yoyote yule mpaka sasa hivi, hata mmoja.
hata mmoja. Original yako wewe ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Songea.
Songea. Baba na mama Songea.
Baba na mama, mama alikuwa ni mtu wa Tunduru. Baba ndio alikuwa mtu wa Songea, lakini baba alihamia Tunduru.
Kwa hiyo kama ndugu wakawa wamehamna hivi.
Ikawa ndugu mimi sina, lakini baba akanishika
Miaka mingapi amekuguza Just?
miaka 10.
Uko kitandani?
Yaani wa kugeuzwa, hata kuongea, hata kuona. Mpaka ndugu zake wakamwambia, ndugu yake mmoja ameenda mbele za haki, akamwambia, wewe kaka, yule mwanamke hawezi kupona, tukupe hela ukimbie.
Tuchangie nauli utoroke.
Lakini huyu akasema hivi, mimi siwezi kumwacha huyu mwanamke, nilikotoka naye ni mbali,
Walisema kwamba akimbie.
akimbie.
Waliona umekuwa mzigo.
Yaani ni mzigo mzito.
Kama nauli tukusaidie uondoke.
Lakini huyu baba mimi alikomaa na katoto kakiwa kadogo.
Justin, huyu mwanamke ameugua miaka 10 kitandani.
10 kitandani ndio.
Wewe hapo ulikuwa hujapata tatizo bado.
Mimi sijapata tatizo, ni mzima wa afya.
Kikubwa nini kilikuwa kinamuuma?
Kama alivyokuelekeza, yani tatizo lilipokuja kugundulika baadaye kwamba figo zimefeli, moyo nao unasumbua, baada ya kuhangaika sana hospitali, yani tumehangaika sana sio kidogo.
Figo. Lakini baada ya kuhangaika sana. Kwa hiyo miaka 10 kitandani, Justin yuko na wewe.
Yaani yuko na mimi mpaka yale madudu yale yanatoka migongoni kwa wananipalua hivyo, wanatoa yale mang'onyo yale.
Madudu yalikuwa yanatoka mwilini.
Nilikuwa sio mtu mimi baba, nilikuwa mtu wa kuondoka.
Umewahi kukutana na binadamu anaugua mpaka mang'onyo yanatoka? Unayajua mang'onyo? Yanaitoga mang'onyo. Wao wanasemaga mang'onyo. Yaani yanatoka toka, yanatembea. Yalimkuta huyu bi mkubwa. Mungu aliumba dunia na maajabu yake.
Vibaya.
Nisimulie.